Mtu mmoja akasema hii nyimbo inachezeka, yani kali, haina mfano. Mtu mwingine kaweka emoji za fire, kasema Tembo, afu kaweka emoji za fire. Lakini Official Vincent kasema ngoli, afu kaweka emoji ya love, alafu huyu kaweka emoji za kukubali. Mtu mwingine kaweka emoji za fire kasema Harmonize, lakini huyu mwingine kasema thank, alafu mwingine kasema Konda, kaweka emoji za strong. Magodoro bei ya kiwandani kaweka emoji za puto, lakini huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema mnyama ni mmoja tu mzee, afu akaweka emoji za tembo. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Mwende Vibes kasema go go Konde, your music to the world, the songs is trending number 1 in Kenya. Lakini huyu mwingine akasema Konde Boy, alafu akawa ameweka emoji za love, akawa ametag Harmonize TZ. Lakini Lobby Blaze kasema usiwaze mzee, hao ndo wajumbe, alafu ameweka emoji ya fire. Lakini huyu mwingine kaweka emoji fulani hivi, huyu mwingine kaweka emoji ya fire akasema we made it, akaweka emoji za love pia. Lakini huyu mwingine akasema, ambaye anafahamika kama Official Uchebe, akasema ushamba, thank you, sema we jamaa muuni, hii michezo kujidai hujui loa, akawa amemtaka mtu mzima Harmonize. Lakini mwingine akasema you support Tembo please in music industry, please we appreciate your help and feedback bro. Akawa ameweka emoji ya love, akaweka bendera ya Kenya, akaweka emoji ya kushukuru. Lakini Official Lilian Devi kaweka emoji za fire, thousand to Tanzania smartphone, akawa ametag south to Tanzania. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hizo ni comment ambazo nimekusomea ambazo zimetokea katika post ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ambayo ameweza kuiposti mapema hii leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo ameweza kuposti screenshot ambayo screenshot hiyo ame screenshot kutoka katika ukurasa wa Popular on YouTube Tanzania, yani ni ukurasa wa Popular on YouTube Tanzania, ni ukurasa ambao unaonyesha video ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Baada ya kuwa ameposti hivyo, aliposti screenshot ambayo inaonyesha wimbo wake ukiwa umeshika namba 1 on trending, lakini akawa amesema thank you. Sasa hizo comment ambazo nimeweza kusogeza nazo mwanzoni ni comment ambazo zinahusiana na posti hiyo. Watu wengi wameweza kumpongeza kutokana na kile kitu ambacho amekifanya, lakini watu wengi wanadai kwamba ngoma hii ni kali na inafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ndani ya ngoma hiyo, kitu ambacho kimeweza kuchangia ngoma hiyo kuweza kutrend ni kile kipande ambacho amemtumia mwamba fulani hivi ambaye amefanana na Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mboga ya Tandale na ni mtu mzima Pachamondi. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram mapema leo tena mtu mzima Harmonize ameweza kutumia fursa hii kuweza kuomba msamaha kwa watu wote na Watanzania ambao maybe hawakuweza kukipokea vizuri kitendo hicho cha Harmonize kuweza kumtumia mwamba ambaye amefanana na Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga all the way from Tandale na kumtumia jamaa ambaye amefanana naye katika scene ambayo haikuwa vizuri kabisa. Kupitia katika Instagram ya Harmonize ameandika hivi: nothing serious on that part, akiwa anamaanisha kwamba hamna kitu cha serious kwenye hicho kipande ambacho kinaonekana hapa. Trust me, it's just entertainment 100%, akawa ameweka kwamba ni burudani tu 100%. I hope nobody is taking this person, hakuna mtu ambaye ameweza kuchukia kutokana na hiki. Akasema thanks my dear, akamtag mtu mzima Pachamondi. Akasema man we made history, Mungu humpa kila amtakaye kwa njia yake, nao mwana kashatusua. Oya, picha linaanza, mwamba ana show Kongo. Afa kama mtagi mtu mzima Anskana alimpata kwa shida sana, nadhani mnakumbuka. Akawa amemtagi mtu mzima Harmorap, afu akawa amesema tusambaze upendo, hakuna ijuaye kesho. Akawa amelink, akawa ameandika link pabayo. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama mzima Jeshi kutokea katika record label ya Konde Music Worldwide, au ndo CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho inabidi ukifahamu, ngoma hii ambayo tunaizungumzia ambayo inafahamika kama Ushamba, muda huu ambao unaingia mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu milioni 1.8 ikiwa imepanda siku 4, lakini imeshika namba 1 on trending na likes 34,000 na dislike 3,600, lakini imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.14. Watu wengi kupita katika peji tofauti tofauti za udaku na peji tofauti tofauti wameweza kuchangia maoni yao na kudai kwamba ngoma hii ni kali na huenda ikawa ni ngoma ya funga mwaka.
Kutokana kwamba ngoma hii imetengenezwa chini ya studio za Beta Sound ambazo anazimiliki mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi. Kama unakumbuka, Beta Sound ni moja kati ya studio ambazo zimesha produce hit song tofauti. Producer wa kwanza wa kufanya kazi katika studio za Harmonize ambazo zinafahamika kama Beta Sound zikipatikana maeneo ya Sinza ni mtu mzima Bonga, ambaye Bonga this time around hayuko tena na Beta Sound. This time around anafanya kazi zake kama yeye na amejitambulisha kama mwanamuziki pia. Sasa ngoma hii imetengenezwa na producer mchanga katika game la muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Antanation, na Antanation ni moja kati ya watengenezaji wazuri, lakini kikubwa mchongo mzima amekuja kumaliza producer mwingine ambaye anafahamika kama Young Keys Molento, ndo producer ambaye amefanya mastering na harakati zote za kuweza kuproduce ngoma hii. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Young Keys Molento pia producer wa ngoma hii ni moja kati ya maproducer wenye umahiri kutokana kwamba amepitia katika mikono ya producer mkubwa ambaye ametengeneza hit song nyingi tofauti tofauti ambazo zinafanya poa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na si mwingine ni mtu mzima S2Kizzy Baby. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ambacho kina trend this time around ni kwamba upande wa pili kutoka katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibude, upande wa pili na wenyewe wameamua kuliamsha dude. Wameamua kuliamsha dude vipi? Wameweza kuachia ngoma ambayo wamefanya wasanii ambao wako signed under record label ya WCB Wasafi, na si wasanii wengine ni Zuchu pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny Vanny Boy alisainiwa katika record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na pale alianza kutambulika na ngoma yake ambayo ilifahamika kama Kwetu. Lakini Zuchu pia ni mwanadada ambaye ni msichana wa pili kusainiwa katika record label hiyo baada ya Queen Darleen ambaye amesainiwa mwaka 2020, lakini ameshafanya mambo makubwa katika game la muziki wa Bongo Flava. Amefanikiwa kutoa ngoma tofauti tofauti. Moja kati ya ngoma ambazo ameshazitoa Zuchu ni pamoja na Wana, ni pamoja na ngoma ya Litawachoma, ni pamoja na ngoma ya Cheche na ngoma nyingi tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni pale ambapo ameachia ngoma na Rayvanny Vanny Boy, na ngoma hiyo imepanda masaa 7 yaliyopita katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 180,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakimfahamu kama Toi la Kichina. Ikiwa na subscribers milioni 2.14. Sasa mjadala mkubwa leo katika Instagram ulikuwa ni kwamba ushindani utakuwa vipi katika kufuatia ngoma hizi. Yani anazungumzia ngoma ya Rayvanny pamoja na Zuchu ambayo inafahamika kama Number 1, lakini hivyo hivyo ushindani wake na ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Ushamba, ushindani wake utakuwa vipi? Mimi nategemea kwamba wewe mtazamaji wangu unafahamu ni ngoma gani itakuwa kali, au ni ngoma gani ambayo ni kali, au ni ngoma gani ambayo itaweza kuendelea kukimbiza katika number 1 on trending kati ya ngoma ya number 1 na ngoma ya Ushamba. Mimi nategemea na maoni yako kwenye comment section utaweza kundondoshea, lakini ukilike, kushare na kusubscribe utakuwa kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa mwanafamilia wa Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukiziunlock hapo, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuweza access. Usisahau kundondoshea maoni kwenye comment section. Boom shakalaka.